Watu wawili wameaga dunia huku wengine wanne wakisazwa na majeraha mabaya katika ajali iliyohusisha pikipiki kwenye barabara ya kutoka Sango kupitia namba 1 hadi Mawe Tatu katika eneo bunge la Likuyani, kaunti ya Kakamega. Joseph Amunya Otieno na tathmini hiyo kwa kina.
Kwenye kisa kimoja, vijana wanne kutoka kijiji cha Kambi Mawe waliokuwa wamebebana kwenye pikipiki moja wanadaiwa kupoteza mwelekeo na kuanguka karibu na daraja la Mapera, huku wawili wakiaga dunia na wawili wakinusurika na majeraha mabaya kwenye ajali hiyo iliyotokea mwendo wa saa 1:30 jioni.
Na ajali hiyo ilikuwa ya vijana wetu wanne, wawili wakaweza kufariki, lakini wawili wako katika hospitali wanaendelea kutibiwa.
Tukaenda paka pale mtoni ambapo tulisikia ajali imetokea. Hakika ilikuwa uchungu na ilikuwa huzuni. Mama mmoja wetu ambao tunafanya naye biashara hapa, tukapata kweli ni ukweli kijana yake amefariki, licha kwamba walikuwa kijana kutoka katika kijiji kimoja ambacho tunakaa ndani kinaitwa Kambi Mawe. Walikuwa vijana wanne.
Akithibitisha kisa hiki, naibu chifu wa kata ndogo ya Mawe Tatu Moses Shiundu amesema dakika 20 kabla ya ajali hiyo kulikuwa kumetokea ajali nyingine katika eneo la Shibagara, hatua chache kutoka sehemu hiyo, ambapo mwendeshaji wa pikipiki aliyekuwa akienda kwa kasi alimgonga mwanamke aliyekuwa akitembea kwenye barabara hiyo kabla ya kuanguka, huku wote wawili wakijeruhiwa vibaya.
Saa 1 jioni hivi kuna kijana mmoja wa bodaboda aliweza kupata ajali karibu na Shibagala PAG ambapo aliweza kugonga mama mmoja. Wote waliweza kupata majeraha mabaya na wakaweza kukimbizwa katika kituo cha afya cha Likuyani. Muda mfupi baadaye pia tuliweza kuambiwa kwamba kuna ajali nyingine iliyotokea katika daraja yetu ya kutoka Sango kuelekea Mapera mwendo wa saa 1:30 ambapo vijana wanne waliokuwa maabiri katika pikipiki moja waliweza kupata ajali karibu na hiyo daraja, wakaweza kuanguka kwenye daraja na mmoja wao aliweza kuaga papo hapo. Watatu walipata majeraha mabaya, tukaweza kuokoa na wananchi waliokuwepo wakapelekwa katika kituo cha afya cha Likuyani, lakini pia baadaye tuliweza kupata ripoti kwamba kijana mmoja pia aliweza kuaga. Kwa jumla tuliweza kupoteza vijana wawili.
Shiundu anataka kuwekwa matuta kwenye barabara hiyo kusaidia kudhibiti kasi ya pikipiki na magari. Nao wakazi wamewasuta baadhi ya waendeshaji wa pikipiki kwa kuwa walevi na kusababisha ajali.
Mimi ninasihi vijana wa Likuyani muachane na pombe tafadhali. Unapoenda kutumia hicho chombo usikunywe.
Kwa kweli jinsi wenzangu wamesema, vijana tuweze kuepuka na haya mambo ya ulevi na kuendesha pikipiki kwa hali ambayo haistahili. Naomba tu vijana wa Likuyani tuweze kushirikiana na tupunguze haya mambo.
Kifo ya jana imetuhuzunisha sana na imesababishwa na pombe. Mimi ningeomba tu serikali ya Likuyani tusaidie kwa haya mambo ya pombe ipunguke.
Joseph Amunya Otieno, West TV Likuyani, kaunti ya Kakamega.